Bwana Hamim Saidi Kilahama, katibu wa SWDP, alipokuja hapa alieleza mambo kadhaa ambayo yangetaka apate ufafanuzi kutoka serikalini. Moja, anataka taarifa ya serikali kuendeleza juhudi ya uhifadhi wa mto Great Ruaha. Haya yameelezwa na naibu waziri wa maliasili vizuri tu, mpango wa serikali unaosimamiwa na wizara yenye dhamana na namna ambavyo inakuja kuimarisha eneo hili. Najua ndugu zangu wakazi wa eneo hili wa tarafa ya Idodi, mmesikia mpango wa serikali wa kuimarisha hifadhi hii ambayo nyie mtakuwa wanufaika wa kwanza. Na wasihi muendelee kushirikiana na serikali katika kuweka na kutekeleza mipango yote ya serikali ya kuimarisha uhifadhi wa eneo hili. Niweze pia kuhamasisha wawekezaji wote kuendelea kuingia huku ndani na kuhifadhi kwa kujenga hoteli zaidi, maeneo makambi ya muda mfupi ambayo pia yanaweza kuwaletea manufaa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana kwa pamoja, wadau wa utalii na serikali, tuweze kuimarisha zaidi kwenye hifadhi yetu hii ya Ruaha. Lakini mbili, alikuwa anataka tueleze tuna mpango gani wa kudhibiti mto huu kuwa na matumizi holela ambayo yanafanywa na baadhi ya Watanzania wenzetu wasiokuwa na nia njema. Moja, tukiwa tunajua kwamba hifadhi ya Ruaha ni alama yetu ya sehemu ambazo tutaendelea kuikumbuka wakati wote na kuimarisha. Tumeanza kuulinda mto huu kwa kuimarisha kuanzia kule kwenye chanzo cha Ihefu ambako ndiko kunatoa mtiririko wa maji yanayoingia na kutengeneza mto Ruaha. Tayari tumetengeneza GN mpya kutoka ile ya awali ambayo ilikuwa na migogoro na ilikuwa inachukua nafasi kubwa kwenye vijiji, na tumeweka mipaka mipya ili kuruhusu wananchi ambao walikuwa wanaingia kwenye hifadhi wasiingie tena, ili wapaache paendelee kupokea maji mengi yatiririke kuja kwenye mto huu. Wote mtakumbuka tumeenda mara nyingi Mbarali kuona chanzo cha mto Ruaha na kuimarisha mto huu ili utiririkaji wa maji uweze kuja kwa kiwango cha kutosha. Lakini pia tumeweka utaratibu wa wale wote wanaotumia maji haya kwa shughuli mbalimbali, hasa umwagiliaji kwenye mashamba. Tumeweka utaratibu kupitia mamlaka ya bonde la mto Ruaha ili na wao watoe utaratibu wa wale wote wanaolima kwa kutumia bonde hili ili shughuli za kilimo ziendelee kwa utaalamu, lakini mto wetu usipate athari, ili na wewe uweze kutiririsha maji, ile heshima na hadhi ya mto huu iweze kuendelea. Ndugu wananchi ambao mko kwenye eneo hili, Msoma risala alizungumzia namna kuwezesha hifadhi zote za Ruaha kuwa na mapato ambayo yanasaidia kutatua changamoto mbalimbali. Katika eneo hili serikali iko makini na inaendelea kutenga fedha katika bajeti ya kila mwaka. Najua alichokuwa nakieleza huyu ni kwamba hifadhi zikikusanya fedha, basi fedha hizo zibaki kwenye hifadhi yenyewe waweze kuzitumia. Kwa utaratibu huu hatuwezi kumudu kudhibiti matumizi ya fedha zinazokusanywa, kwa sababu fedha zote zinazokusanywa ni fedha ya serikali. Kwa hiyo tunataka fedha yote ingie kwenye mfuko mkuu, halafu nyie muombe mahitaji yenu, na tunatoa. Hata wizara tumeiongezea bajeti ili iweze kuendesha hifadhi zetu kila mahitaji, kuimarisha barabara za ndani, kuimarisha ulinzi, kuongeza namna miti na maeneo mengine, lakini pia kuhakikisha kwamba wale watalii wanapata huduma stahiki ili waendelee na shughuli zao. Serikali imeongeza bajeti ya wizara hii kutoka bilioni 624 mpaka bilioni 654. Hii tunaendelea kuongeza bajeti ili tuweze kuchangia shughuli za utalii zinazoendeshwa kwenye mapori mbalimbali. Kimsingi kwenye eneo hili tunaendelea kufanya kazi pamoja na wahifadhi wakuu kwenye maeneo haya, na wanatamka changamoto zilizopo na tunaimarisha, ikiwemo na njia za ndani ya hifadhi. Hoja nyingine ambayo alieleza ni mataifa ya kigeni wanaiongelea vipi serikali. Haya wao wanazungumza vizuri, sisi tunafurahi hayo mataifa kigeni. Lakini kama kuna mwananchi wa taifa jingine anaiongelea vibaya Tanzania, kwanza tunaangalia kama je, tatizo hilo lipo kweli, tunalitatua. Lakini kama ni swala tu ambalo limeibuka, tunachokifanya tunawasiliana kwa njia za kidiplomasia kuhakikisha kuwa mataifa haya tunazungumza lugha moja. Na sisi tumefungua balozi katika nchi nyingi.
Kwa hiyo kama msemaji anatoka kwenye nchi ambayo sisi tuna ubalozi, tutatumia ubalozi wetu kidiplomasia na kuweza kuyaweka vizuri hayo yanayozungumzwa. Tunapokea changamoto, lakini pia ushauri na yale maeneo ambayo mnahitaji tufanye maboresho ili tuweze kushirikiana pamoja. Namna gani serikali inashirikiana na wadau hususan kwenye sekta binafsi? Hili tumeshasema mara nyingi. Serikali yetu hii ili kupata mafanikio lazima tushirikishe sekta binafsi. Na ndio kwa sababu leo natoa wito kwa wawekezaji wenye nia ya kuwekeza kwenye sekta ya utalii waje wawekeze kwenye hifadhi ya Ruaha. Mkuu wa mkoa amesema hoteli ni chache, uhitaji ni mkubwa, na kwa kuwa tunakwenda kuimarisha barabara yetu kwa kujenga kwa kiwango cha lami, tunaamini idadi ya watalii itakuwa kubwa. Na kwa hiyo wenyeji wa mkoa wa Iringa, Watanzania wote na yeyote mwenye nia kuwekeza kwenye pori hili aje kujenga hoteli. Tutampa ardhi, tutatumia utaratibu, atajenga na wateja watakuja. Na serikali kupitia Wizara ya Utalii inaendelea kuhamasisha utalii. Alikuwa ananipa taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kipindi cha wiki mbili hizi kwa nchi yetu ni high season kwa utalii. Tumepokea watalii wengi sana. Na sasa tumeona kwa wiki moja, mbili, tatu tumepokea zaidi ya bilioni mbili, dola bilioni mbili ambazo pia tunaweza kupata kuongeza mapato. Kwa hiyo tuna uhakika Ruaha ikiimarika mapato yataongezeka zaidi, na kwa hiyo Wanairinga na wenyeji wa eneo hili wataendelea kunufaika. Serikali inaendelea kuimarisha namna ya vijiji vilivyo jirani na hifadhi vinanufaikaje. Tunaendelea kuzungumza na waheshimiwa wabunge, wanatushauri namna ambavyo tunaweza kunufaisha vijiji jirani, na hasa kama uwekezaji utakuwa mkubwa, ili na wao waweze kufaidika na uwekezaji ulioko kwenye eneo lao. Hapa pamezungumzwa swala la uwanja wa ndege. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza tuko 93%, jengo la abiria linakamilishwa katika kipindi kifupi tutakamilisha. Tukishakamilisha ujenzi wa uwanja wa ndege, tutaruhusu sasa ndege za ATCL, Precision Air na makampuni mengine kutua Iringa. Hapo sasa swala la utalii litakuwa limeimarika. Na kwa kuwa wana Iringa mna hamu ya kusafiri na ndege kubwa badala hizi ndogo ndogo za gharama kubwa, katika kipindi kifupi kijacho usafiri wa ndege utakuwa umeshaimarika. Tapata watalii na nyinyi wenyewe na wafanyabiashara wataendelea kufanya biashara zao. Huu ni mkakati wetu ndani ya serikali na tunaamini utakamilishwa. Vipi barabara hii ya kilomita 104? Msiondoe shaka, tumeshafikia hatua mzuri kabisa. Sasa hizi tuko kwenye hatua ya kupata mkandarasi. Uthamini ushafanyika, michoro ishachorwa na Benki ya Dunia ndio ameichukua barabara hii kuijenga. Tunao mradi wa Benki ya Dunia ambao tumepata kilomita zaidi ya 1000 nchini kote, na mkoa huu umepata kilomita 100 kujengwa kwa kiwango cha lami kwenye barabara zinazozalisha. Hii ndio barabara inayozalisha kutoka Iringa mjini mpaka huku Idodi kwa kilomita 100. Kilomita 4 hizi ni zile pamoja na zile ambazo tumezijenga hapa njiani zinakuwa covered mpaka hapo getini. Kwa hiyo swala ujenzi wa barabara tumemaliza kazi, hatua mzuri inakuja. Kwa hiyo uwanja wa ndege unakamilika, barabara hii itaanza kukamilika. Nataka nirudie tena kuhamasisha wawekezaji wote ambao mnataka kuwekeza kwenye hifadhi hii, njoeni. Uwanja wa ndege unaisha karibuni, barabara itaanza kujengwa. Kwa hiyo ni wewe tu anza kujenga leo, unapomaliza na hivi vyote vimekamilika, unaanza kuingiza, ni faida tu. Uhifadhi oye! Tanzania oye! Ruaha oye! Kwa hiyo hiyo itakuwa imekamilika. Sina mashaka wa Tanzania mtaungana nasi katika kuhakikisha kuwa maeneo haya yanakamilika. Na Watanzania wenzangu, mnajua utalii sasa Tanzania tunaenda pia kuzizidi nchi ambazo zilikuwa zinatuzidi kwa kuleta watalii wengi. Programu iliyoanzishwa na Dr. Samia Suluhu rais wetu ya Royal Tour imeleta manufaa makubwa. Idadi ya watalii ni kubwa mno, tumeanza kuiona na miji yote ambayo inaendesha utalii ikiwemo na hapa Iringa, tumeanza kuona flow kubwa ya wageni wanaingia nchini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa programu aliyotuanzishia nchini Royal Tour iliyotambulisha nchi yetu moja, lakini kutambulisha vivutio vyetu mbili, na kuleta watalii wengi na tunapata mapato. Na kwa hiyo tunayo sababu zote za kumpongeza rais wetu Hata kwa kumpigia makofi tu wana marathon kwamba rais wetu amefanya kazi nzuri sana na Wanairinga ni sehemu ya wanufaika. Kuhusu mahitaji ya kuimarisha mitandao na mawasiliano, baada ya kuipata hii ni mawasiliano ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, ameniambia kwamba Jumatatu, leo juma ngapi? Leo Jumamosi, Jumatatu huko anawaelekeza UCSAF. UCSAF ndio wale wanaosambaza minara. Tunayo minara 770 ambayo inakwenda kusambazwa nchi nzima kukava maeneo yote yasiyokuwa na mitandao. Minara hii inatolewa na serikali, itajengwa kwenye maeneo yenye uhitaji na makampuni ya mawasiliano wataruhusiwa kuja kubandika bandika mabakuli yao kwa ajili ya mawasiliano. Mnara mmoja utabeba makampuni yote ya mawasiliano. Airtel atakuwa hapa, Tigo atakuwa hapa, Vodacom hapa, Halotel hapa na wengine na wengine. Kwa hiyo eneo hili litapata mnara utakaokuja kujaza jaza, na Jumatatu TCRA na UCSAF wanakuja kupima maeneo yanayofaa kuwekwa mnara kwenye hifadhi hii ya hifadhi hii ya Ruaha, ili sasa turuhusu makampuni kuja kuweka mabakuli yao kwa ajili ya kurusha matangazo maeneo haya. Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naona watu wana hamu ya kula supu na nyama choma kama ambavyo imeelezwa hapa, na nimewaambia baada ya kutawanyika sisi kuna watu kula nyama. Nakwambia sitawanyiki, na mimi nabaki hapa kwa ajili ya kula nyama. Maana mtangazaji anatuondoa mapema, mimi sitoki, nimebaki hapa kwa ajili ya kula nyama. Kwa hiyo andaa nyama yangu, lakini sio nyingi kama yule aliyepita hapa na bakuli kubwa. Nina haya ya kusisitiza kwenye maeneo hayo. Moja, la kwanza, waandaaji wa mashindano haya, jipangeni kwa kuweka mpango mkakati mzuri zaidi kuhakikisha kwamba mbio hizi zinazokimbiwa humu ndani ya hifadhi ya Ruaha kuwa ni mbio pekee zenye mvuto zinazokimbiwa kwenye hifadhi, kwa sababu mbio zote zinakimbiwa mijini, ni hii pekee nchini inakimbiwa hapa kwenye ndani ya hifadhi. Tunataka pia itengeneze historia na iwe ndio mbio pekee. Ruaha oye! Iringa oye! Ruaha Marathon oye! Kwa hiyo waandaaji, jipangeni vizuri, itangazeni sana kupitia tukio hili la leo, tangaza zaidi kuvutia mwakani, tangazeni mpaka nchi za nje, na waambieni hawa waende kuwa mabalozi kule, wawaambie wengine mwakani waje wengi zaidi. Mbili, Wizara na Bodi ya Utalii, endeleeni kuwashirikisha Watanzania wote wakiwemo wanaoishi nje ya nchi, diaspora, watumie nafasi zao walizonazo huko nje ya nchi kutangaza fursa za utalii za hapa ndani. Najua kila balozi tumewaambia wafungue kitengo cha utalii, wamebeba makabrasha yote yanayotangaza utalii ya ndani ya nchi, tumewapelekea ubalozini, na sasa watamke, waandae kitini kinachoonyesha The Great Ruaha Marathon ambayo inakimbiwa Tanzania, kwamba marathon hii inakimbiwa msituni huko huko. Kwa hiyo wakija wataungana nasi katika kukimbia mbio za Great Marathon ambazo zitakuja hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ubunifu huu ni mzuri na uendelevu wa kukimbia huku ndani. Nilikuwa na mashaka sana kwamba tunakimbia ndani ya hifadhi, alafu nikikutana na yule mzee wa msitu, lakini nimeona protection ni kubwa, ulinzi ni mkubwa wa wakimbiaji. Tumekuta vituo vingi vya magari yapo, ambulance, makamanda wapo wanalinda, maanake hakuna kitu kitatokea wakati ule. Tuwaambie haya na kwa picha za namna ambavyo sasa mwaka huu mmeweza kulinda wakimbiaji ili mwakani waje wengi zaidi. Lakini nimefurahi pia mwaka huu kuhamasisha vijana hawa. Hawa ndio wasomi wetu na ndio watakaoweza kulitangaza taifa hili. Hawa wataweza kusoma utalii na kuelewa faida za hifadhi. Kwa hiyo tuendelee kuleta shule zaidi. Hii ni wenyeji, tulete pia hata na shule za mjini, Iringa Girls na shule nyingine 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 na vyuo vikuu, waje tuwape mpango huu, wajiandae, walete basi moja mawili, waje waone mbuga yao ikoje.
Mbio zinakuwaje, lakini pia washiriki kwenye mbio hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili muhimu sana. Lengo hapa ni kutoa hamasa kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kutembelea vivutio na utalii. Nitoe rai kwa wasafirishaji na watalii kuona uwezekano pia wa kuleta idadi kubwa ya watalii. Naamini mkuu wa shule au mwalimu wa michezo amekuja na vijana hawa vizuri sana. Mimi nikupongeze kwa kitendo cha kupokea mwaliko na kutekeleza. Mbali ya leo kuwaleta hapa kwenye geti, waandalie safari ya kuzunguka ndani, kwa sababu wako jirani hawa, wanatakiwa kuijua mbuga hii mpaka mipaka yake. Kwa weekend tu waje na basi lao, wanapita wanapita wanapita, wanaona mto na mnatoa na ujumbe, wanaona aina ya wanyama. Hawa wawe ndio mabalozi wa nchi hii kueleza faida za marathon, faida za uhifadhi wa hapa Ruaha. Lakini sasa nitoe wito kwa mamlaka, kwa kuwa leo tunahamasisha watalii wa ndani kuja kufanya utalii, angalieni viwango za tozo za kuingia kwenye utalii kwa wenyeji wa Tanzania. Tunataka tuimarishe utalii wa ndani, Watanzania wenyewe wao watalii. Watalii sio lazima awe mzungu, lakini wengi wanakwama kwa sababu ya gharama. Nenda mkaangalie viwango vyenu, muangalie, mpunguze punguze kidogo, ili tuwapate wengi zaidi waweze kuja huku ndani. Kwa hiyo tozo ziangaliwe. Hiyo ni namna bora ya kuwahamasisha wazawa kuja kuwa watalii. Lakini nne, kila mkoa uweke mikakati ya kuimarisha shughuli za michezo na mazoezi kwa kutenga maeneo ya siku maalum kwa wananchi kufanya mazoezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, tusitumie siku hii hii tu kuwakutanisha Wanairinga. Hapana, kule tuwe na siku ambayo inakimbiwa au inafanya mazoezi ya watu wote, na hiyo iwe kila wilaya kwenye mikoa yetu na kila halmashauri kwenye mikoa yetu na wilaya zetu. Wananchi waandaliwe eneo maalum la kukutana. Jijini Dar es Salaam tuliamua kuifunga barabara kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 3. Lakini mikoani sio lazima ufunge barabara, tunavyo viwanja vinatosha, tunayo maeneo mazuri, watu wakafanya mazoezi kwenye maeneo hayo. Kwa mkoa ujipambanue kwa kuitaja siku hiyo na kukusanya, na nyinyi viongozi mwe sehemu ya hamasa ya wananchi kuja kukutana maeneo hapo.